Leo tarehe 12 mwezi Mei 2024 katika mlima wa Sekenke imetokea ajali. Tenka ambayo imebeba mafuta ya dizeli imepata ajali katika miongoni mwa madaraja mwishoni kabisa kwenye mlima wa Sekenke, na ajali hiyo imesababisha tenka hiyo kuweza kushika moto. Sasa hatua ambazo tumechukua, kwanza tumewasiliana na wenzetu wa Igunga waweze kutusaidia kupata zimamoto ambayo hapa na Igunga ni karibu zaidi kulinganisha na ile ambayo tunaitegemea kutoka Singida mjini. Lakini na watu wa Singida mjini nao tumewasiliana nao ili zote mbili ziweze kushirikiana kujaribu kuuzima moto. Lakini hatua ambayo tumechukua nyingine ni kuzuia gari zote ambazo zinatoka Dar es Salaam kuelekea upande wa Mwanza na zile ambazo zinatoka upande wa Igunga na Nzega na Mwanza kuelekea Dar es Salaam zisiweze kupita eneo hili mpaka pale ambapo tutakuwa tumefanikiwa kudhibiti moto huu na barabara tutaifungua tukishajiridhisha kwamba sasa hali ni shwari na ni salama kwa watumiaji wa barabara kuweza kutumia. Kwa sasa tunawashauri wale ambao wako njiani, kwa sababu jamu tayari imeshakuwa kubwa, wabaki kwenye vile vijiji. Waliokuwa Shelui wabaki Shelui, waliokuwa Igunga wasimame kwanza Igunga, na walio upande wa Singida mjini wasimame Singida mjini mpaka pale ambapo tutakuja kutoa taarifa kwamba sasa njia iko salama na wanaweza kuitumia. Kwa sasa ni hatua hizo ambazo tumezichukua na tunaendelea kuelimisha wananchi waweze kukaa mbali ili ukitokea mlipuko aina yoyote usije ukaathiri watu wengi zaidi.
Hatua za dharura zinachukuliwa kunusuru watumiaji wa barabara waweze kuendelea na safari. Ushauri wangu ni kwamba kwa yale magari madogo madogo, basi serikali ya wilaya ione namna ya kuona kama kuna njia ya pembeni ambayo gari ndogo zinaweza kupita, angalau kuwasaidia wale ambao wana haraka waweze kuendelea na safari. Kubwa zaidi ni kuendelea kuwasisitiza madereva kuwa makini na matumizi ya barabara, kwa sababu gari hili linavyoonekana lilianza kupata shida kutokea juu hapa, na kuna alama za breki zinazoonyesha kwamba tayari gari lilikuwa limekwisha kumshinda dereva. Ima alishuka na spidi kali sana au breki zake zilikuwa hazijakaa vizuri. Kwa hiyo natoa rai tu kwa madereva kwenye maeneo kama haya na kwenye safari ndefu, ni vizuri wakague vyombo vyao na ni vizuri wazingatie tahadhari za usalama barabarani, sababu kuna maeneo yana spidi maalum na ukizingatia yeye ana mzigo wa mafuta, kwa hiyo uzito wa gari lile angalau unamhitaji aende kwa spidi maalum katika mteremko mkali kama huu. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu ili tuendelee kupunguza changamoto za ajali barabarani. Lakini kwa sababu mkuu wa wilaya yupo, ni imani yangu kwamba ataendelea kutoa maelekezo mbalimbali kuhakikisha ya kwamba hali inarudi katika utaratibu wa kawaida.
Changamoto ni fire, alafu na network hapa, network ni hamna. Kwa hiyo mawasiliano ndio changamoto kubwa. Pia ni kwamba yani mazingira na miundombinu ndio shida.
Nini ambacho kinaendelea hapa? Wewe umeshuhudia nini hasa?
Moto unawaka, lakini sasa naona fire haijafika, na ndio hivyo unaona watu wamejitolea, wengine kwenda kuzima moto, lakini sasa fire ndio hakuna.
Kwa namna ambavyo unaona matukio haya yalivyo, unadhani jitihada gani zinapaswa kufanyika ili kuhakikisha kwamba inapotokea changamoto kama hii iweze kutatuliwa kwa wakati?
Hapo ni mawasiliano kati ya vyombo husika kwa ajili ya kuzima moto, ina maana ni hapo ni fire ndio inahitajika.
Umeeleza changamoto mbalimbali ambazo zipo hapa. Kwa muda gani toka mmefika hapa, toka ianze kuungua na mpaka sasa hivi mpo hapa?
Na nusu saa, na nusu saa nzima tuko hapo.
Okay, na wewe uko unaelekea wapi?
Naenda Mwanza, natoka Singida naenda Mwanza. Boniface Kenneth Kalabi, nafanya kazi kwenye kampuni ya ardhi.